Wanahabari kaunti ya Mombasa hii leo wameshiriki matembezi ya amani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukomesha dhulma na ukatili dhidi ya wanahabari. Wanahabari hao wameeleza kughadhabishwa kwao na ongezeko la visa vya ukatili kwa wanahabari, hasa kutoka kwa maafisa wa polisi, wakiitaka serikali kuwalinda wanapotekeleza majukumu yao, hasa wanapoangazia maswala tete, kwani wanasema kwa sasa inaonekana kuwa wamekuwa walengwa wakuu wa dhulma hizo. Aidha, wameitaka serikali kuhakikisha kuwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kumdhulumu au kumnyanyasa mwanahabari anaadhibiwa kisheria.
Wakati tukiwa na maandamano yale ya Gen Z, kulikuwa na waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa. Kwa hivyo sisi letu kubwa ni kushinikiza serikali na taasisi zote za serikali, taasisi zote za usalama, taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa yeyote yule anayepatikana kuwa amemuingililia mwandishi wa habari katika kazi zake ama amem attack mwandishi wa habari akiwa anafanya kazi zake, basi sheria lazima ichukue mkondo wake na haki ipatikane.
Vilevile wamepinga vikali hatua ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kuwashambulia wanahabari, wakisema jukumu lao kuu ni kuhabarisha umma.
We have seen several times journalists in our country being taken captive. We have seen a number of them being harassed during demonstrations. And what we want to say is just that for us, we are just the messengers between the public and the government. So we want to say that as we move forward, we want to be protected, we want to be taken care of as the way wanahabari ni watu ambao tunatetea haki za kila mtu, lakini hakuna ambaye anatetea haki zetu. Ndio kwa maana leo tumejitokeza tuweze kujitetea wenyewe, na tunaomba ili kwenda mbele we be protected because our pen is not a weapon, our words are not weapons. These are just words of the public, and what we do is just portray their message out there.
Kwa upande wao, watetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Mombasa wameapa kusimama kidete kuhakikisha kuwa haki za wanahabari na Wakenya kwa jumla zinalindwa ipasavyo.
We have seen for sure journalists wakipigwa risasi, tumeona journalists wakiumizwa in their line of duty. So we are here to say kwamba journalists wasiumizwe. We are here to protect their rights. Kwa sababu tumeona Murima imeguswa, lakini wasiguse journalist. Because the journalist ndio wanatutetea sisi watetezi wa haki za kibinadamu, wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do.
Katiba yetu ya 2010 imeguarantee freedom and security of the person, kwamba Mkenya yeyote awe mwanahabari, awe anafanya shughuli zingine, awe kwamba anajihisi ako salama. Lakini tumeona kwamba katika taifa letu serikali yetu iko na majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuona kwamba imeweka sera za kutetea haki za wanahabari, kwamba hicho ni kitendo serikali na inawajibika kutenda. La pili ni kwamba serikali iweze kukoma kuingilia kazi ya wanahabari, kwamba isitende kitendo hicho. Kwa hivyo la tatu ni kuona kwamba kama wanahabari wako katika hatari, iweze kulinda haki za wanahabari.
Naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesisitiza haja ya uhuru wa wanahabari hasa wanapotekeleza majukumu yao, na vilevile akisema kutokana na hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini, kuna haja ya wanahabari kuwezeshwa ili waweze kujitegemea kimaisha.